E bwana, mambo vipi? Hujambo? Aha. Sasa habari kubwa ndani ya wiki hii ni kuhusu ufunguzi wa ligi ama msimu mpya wa ligi kuu Tanzania bara, ite NBC Premier League. Kama wewe ni mfuatiliaji wa soka ama wa ligi yetu pendwa kabisa, ligi kuu bara, NBC Premier League, utakuwa unajua kwamba timu nyingi zimekuwa na utaratibu sasa wa kabla kufungua msimu mpya kunakuwa kuna event maalum ama siku maalum kwa ajili ya kufungua msimu. Tumeona kwa Simba kunakuwa kuna Simba Day, na Yanga pia vile vile kunakuwa kuna Yanga Day, ama kilele cha siku cha wiki ya mwananchi, ambapo katika event hizi kunakuwa kuna matukio mbalimbali ya kiburudani, kunakuwa kuna wasanii mbalimbali wana perform kusherehesha, kunakuwa kuna utambulishwaji wa vikosi vya kila timu inatambulisha vikosi vyake vinavyoelekea, wanajeshi wake ambao watakaoelekea kupambania pointi tatu za kila mechi za msimu mzima wa timu hiyo. Lakini kuhusu utambulisho wa jezi, timu nyingi nawaona zishafanya hivyo. Kila timu nahisi mpaka sasa ishatambulisha jezi mpya kwa ajili ya msimu mpya. Labda kama hujaziona nikukumbushe haraka haraka za timu zote mbili kuanzia Simba. Simba walitambulisha jezi zao ambazo ni hizi hapa. Hii hapa ni ya nyumbani, hii hapa ni ya away, na hii hapa ni ya third kit. Kwa hiyo nadhani utakuwa umeziona tayari mtandaoni kama wewe ni mfuatiliaji wa hizi taarifa. Yanga nao mapema kabisa alishatambulisha jezi zake ya nyumbani hii hapa, na hii hapa ni ya ugenini, na hii hapa ni third kit. Sasa kuelekea kwenye kilele hiki ama vilele hivi vya timu hizi kubwa za Kariakoo ama Simba Day na Yanga Day, kumekuwa kuna vuta ni kuvute, kila timu ikijaribu kumleta msanii ambaye atakonga nyoyo za mashabiki zake ama wahudhuriaji wake kiujumla. Kwa upande wa Simba walishamtambulisha Mbosso kwamba ndio headliner wa show hiyo, washamtangaza. Kwa hiyo mapema sana, kama wewe ni mnyama utakuwa ushaipokea hiyo taarifa. Najua utakuwa umekosha kiasi gani, na kama hujaridhishwa na uwepo wa Mbosso kama msanii mkuu wa siku hiyo, najua itakuwa imekuuma kiasi gani. Lakini leo sasa tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2025, kwenye mkutano mkuu wa Yanga wamemtambulisha headliner ama msanii mkuu atakaye host ama atakayeburudisha katika siku hiyo ya wananchi, si mwingine bali ni Zuchu. Kwa hiyo Zuchu ametambulishwa rasmi kuwa ndiye msanii mkuu wa kutumbuiza kati ya siku hiyo ama kilele cha wananchi. Kwa hiyo nadhani wananchi mtakuwa mnajua shughuli ya bidada Zuchu huwaga hana kazi ndogo kwenye kuburudisha, hasa kwenye live performance. Tumeona amekuwa na uzoefu mkubwa tangu aanze kufanya sanaa yake. Hana show mbovu kwa kweli, na hivi karibuni ametoka nchini Kenya kwenye kutumbuiza katika fainali kubwa kabisa za soka barani Afrika kwenye ile michuano ya CHAN ambayo ilikuwa inafanyika pale nchini Kenya katika uwanja wa taifa wa Kenya, ndio Kenya National Stadium pale Kisirani, Kasarani, I'm sorry. Kwa hiyo tutegemee ni mwendelezo ule ule wa ubora sasa raundi hii, kwa sababu atakuwa nyumbani, itatosha kabisa kumpa muda wa kutosha wa kufanya maandalizi ya kutosha, pamoja na kudeliver ile performance ambayo mashabiki zake watakuwa wana kiu sana, na itakuwa itakayokosha ama itakayokonga nyoyo zao. Kwa hiyo jiandae kwa burudani kubwa kabisa. Kama wewe ni mnyama, tegemea burudani kubwa kutoka kwa Mbosso. Yale maviola atapigwa live kabisa. Na kama wewe ni mwananchi, basi hii ni habari njema kwako, kwa sababu hiyo siku tegemea burudani kutoka kwa Malkia wa Bongo Flava, mwite Zuchu.
Wananchi, ndugu yangu, mimi nafurahi sana kwa kunialika hapa, lakini jambo kubwa sijui ushawaambia.
Sijawaambia, waelezee mama.
Waambie kwanza wewe, afu mimi ndo nifuatie.
Mimi nimekupa nafasi Zura, waelezee.
Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Siku ya taifa, siku ya wananchi, Nitakuwa headliner wenu. Kwa hiyo nategemea shangwe za kutosha. 1